Na safari hii si safari ya wachache. Kuna wakati mwingine watu wanafikiri kwamba kwenda kwenye uchumi wa viwanda maana yake ni wawekezaji wale wakubwa wa ndani au wa nje wanaokuja kuweka viwanda, basi safari hii inawahusu wao na sisi haituwahusu. Naomba niwaambieni tena, vikundi vidogo vya ujasiriamali vinahusika kwa kiasi kikubwa mno katika kujenga uchumi huu wa viwanda, kwa sababu uchumi huu wa viwanda, uchumi wa kati, una mnyororo unaotiririka hadi kutufikia sisi. Kwa sababu mnafahamu hapa vikundi 15 mlioko hapa mtakaopata mafunzo, mtapata mafunzo katika nyanja mbalimbali, namna ya kuendesha shughuli zenu. Shughuli mnazozifanya ni huduma katika ule mnyororo wa hii sekta. Atakapokuja mwekezaji kujenga viwanda au kiwanda hapa, kuna huduma nyingi atazihitaji. Unaweza ukaona mahoteli hayakuhusu, lakini mfano ni kikundi ambacho kinataka kufanya shughuli za kilimo cha mboga mboga na matunda. Vitu hivi ndivyo vitakavyouzwa kwenye mahoteli. Mahoteli haya ndiyo yatakayohudumia hao wanaokuja kufanya hizi shughuli. Kama ni shughuli za utengenezaji sabuni, iwe ni nguo, zinavaliwa na watu, kwa sababu uwekezaji huu wa viwanda unapokuja, kuna watu watakaokuwa wanafanya kazi, watakuwa wanahitaji huduma mbalimbali, na huduma hizo ni lazima zipatikane kwa zikiwa na ubora unaotakiwa na kwa wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kupata mafunzo kama haya ili shughuli tunazokwenda kuzifanya tuzifanye kwa ubora, kwa uweledi na kwa maarifa yanayotakiwa. Tanzania yetu hii, katika safari hii tumekuwa kwenye kipindi kidogo kirefu cha mpito kuja kwenye suala hili la soko huru. Soko huru lina ushindani. Kwa hiyo shughuli tunazosema za ujasiriamali, maana yake sisi vile vile ni sehemu ya soko huru. Soko huru lina kanuni ambazo huzioni kwa macho, zinajitokeza kwa matendo. Una bidhaa yako haina ubora, ukiipeleka sokoni hutapata mnunuzi. Utaona inapitwa tu, wala hakuna mtu atakaye kukuambia chochote, utaona unapitwa. Ukiwa unatoa huduma, ukawa hutoi huduma katika ubora, katika kasi inayotakiwa, utakuwa hupati wateja. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapopata mafunzo kama haya yanayotuwezesha tukapata stadi za kutosha katika kuboresha shughuli zetu. Na tusisubiri tu mafunzo, ni lazima na sisi tujibidishe katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ujuzi kwa kile ambacho unakifanya, na unaona kwamba kuna mahali umepelea, kuna mahali umepungukiwa, uongeze ujuzi. Kwa lugha ya kisasa wanasema ujiongeze ili uweze kupata maarifa zaidi katika ujasiriamali. Katika huduma na shughuli mbalimbali tunazozifanya, kuna ujuzi katika labda kutengeneza bidhaa mbalimbali.